That many times situation may occur in your life and you feel like giving up. You feel like it's over. You look left, you look right, and there's no help.
Tunaliinua jina lako Yesu, maana unatosha. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe Yesu. Tunasema asante kwa neema yako, asante kwa kuona tena asubuhi ya leo Yesu. Ni wengi ambao walilala usiku wa leo, lakini na kuinua mtakatifu, maana unastahili. Baba, naomba tena leo kuwe hapa pamoja nasi. Acha tetewa mama wagonjwa, hata watasa Mungu wavisite tena. Baba, wale ambao wanakuja na mahitaji yao asubuhi ya leo, neema yako tena iwavisite. Tunakuomba Yesu uanze pamoja nasi, ukuwe pamoja kosea, tunaomba utusamehe. Acha maombi yetu yakuwe kama manukato mbele zako asubuhi ya leo Yesu. Mara mengine tulisema vibaya, tulijikopa, tumelifika kwa siku ya leo. Ndio maana tunakuinua Baba, maana uko mwema. Tunakuinua Yesu, maana unatosha. Asante Yesu kwa neema yako.
Nimetangaza ushindi ndani ya kanisa langu. Nimetangaza ushindi juu ya maisha yangu. Tangaza ushindi, tangaza ushindi. Jitangazie mema, jitangazie mema, jitangazie mema. Jitangazie mema. Ambia Mungu, hii wiki ninatangaza ushindi. Hii wiki ninakatala magumu. Ambia Mungu, kama hukunitetea mwanzo wa mwaka mzima, hii wiki ninapenda nikushindie. Ambia tu Yesu. Ambia tu Yesu. Shangilia tu Yesu, shangilia Yesu. Amen.
Beta maboko, beta maboko, maboko, maboko. Mani makasi esili ye, akota na se ya lipata. Anayoka mbongwani lelo oyo. Ayayayayaya. Oninga bitumba, nani makasi esili ye, akota na se ya lipata. Awa nga na yo ozokibana na yo. Ayayayaya. Oninga atamboli mingi, nani makasi esili ye, akota na se ya rocher. Awa nga na yo miracle ezosalema. Ayayayayaya. Oninga atamboli mingi, nani makasi esili ye, akota na se ya rocher. Awa nga na yo miracle ezosalema. Jésus, Yesu bolingo ya bomwana, soki nde nakolonga, nakozala kaka na Nzambe. Jésus, Yesu bolingo.
Yesu.
Mawe yatamuabudu. Ukikataa kumuinua, watoto wadogo watamuinua. Na wala ukikataa kutoa sauti yako, watu watatosha sauti wakati wanakulilia siku utakufa. Abudu Bwana tu, nisikie dakika moja. Niko nasikia tu kama vile ni mtu mmoja iko nasema hapa. Sijui kama ni mtu mmoja iko reconnaissant kwa ile ambayo Mungu amemtendea asubuhi ya leo. Élève ta voix ce matin et adore celui qui t'a créé au nom de Jésus. Alléluia. Asante Yesu kwa yote umetutendea. Tunaleta sifa, tunaleta shangwe na vigelegele, tunashangilia Bwana Yesu, tunashangilia Bwana Yesu. Piga basi makofi basi, na makofi nao namuima Mungu kweli, na makofi nao namuima Mungu kweli. Simama kidogo, mshangilie Bwana Yesu. Makofi ya sifa kwa ajili ya Baba. Nataka nisikie vigelegele basi kwa yule ambaye uko reconnaissant. Ona kwenye Mungu amekutendea, ona pumzi ya uhai amekupa, ona kibali ya neema amefanya uko reconnaissant. Acclame Jésus, acclame Jésus, acclame Jésus. Un puissant de cri de joie, un puissant de cri de joie, un puissant de cri de victoire, le cri de victoire, le cri de victoire, le cri de victoire, le cri de victoire, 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 victoire. Urababaka, Sokorobosa, Mabo, Sandalabaya, Yesu Kalababaya. Hallelujah. Amen. Asante, tunaweza keti. Mungu akubariki. Haraka sana tusikie kwaya yetu inatupatia nyimbo moja. Tunatoa sadaka za kuheshimu ibada na tunalipa moja ya kumi. Chukua kwenye sakame yako, kwenye mfuko wako. Nimekuambia Mkristo mzuri, nisikie kama tuko pamoja. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha kwa siku ya leo. Tunalibariki jina lake sababu ni mwema. Kufika kwetu hapa leo ni neema yake, ndiyo maana tunamshukuru huyu Mungu ambaye amesababisha tuwe wazima asubuhi ya leo. Biblia inasema si kwa fedha wala dhahabu, si kwa nguvu wala kwa mamlaka, lakini kwa Roho Mtakatifu. Leo tuna mipango mingi sana ndani ya ibada yetu ya leo, na tunashukuru Mungu ambaye amesababisha iwe hivyo. Na kisha hapa pia tunaendelea na semina ya vijana ambayo tunakuwa nayo ya siku mbili, lakini kwa vile niko naona mafundisho yangu hayatachukua siku mbili, yawezekana nitaongea na president wa jeunesse Pastor Fabrice, yawezekana tuchukue hata siku 4, yani leo na kesho mardi, lundi mpaka mardi tunamalizia, sababu ni nukta mingi ambazo nataka nifunze watoto wa Le Rocher. Mimi hizi siku ninataka nipatie watu mafundisho kuliko mahubiri. Unajua mara mingi sana mahubiri na kupatia chair de poule, ukitoka nje unayasahau. Lakini mafundisho ikiingia na ikikaa kikao katika moyo wako, inaweza ikabadilisha vitu vingi sana. Ndio maana Biblia inasema, Paulo anamwambia Timotheo, nimekufunza wewe ili pia upate kuwafunza wengine. Hakusema nimekuhubiri wewe ili upate kuwahubiri wengine. Nataka kanisa litulie. Maandiko nasema imani yetu inajengwa juu ya mafundisho ya mitume na manabii, hawajasema mahubiri. Ndio maana kwa muda wa miezi miwili sasa niko nafundisha kwa ajili ya somo mwafaka, somo kubwa sana ambayo ninajua wale ambao tumetoka nao huko juu wamebarikiwa sana, na sina woga wowote ule kusema ya kwamba ni somo ambalo nabariki walio wengi, sababu hata kwenye mtandao niko napata ma feedback, watu wananiambia prophète nous a tellement béni. Bwana Yesu asifiwe. Na mafundisho kama haya usiyasikie tu, lakini pia uyaweke kwa matendo na Mungu atakubariki. Sema amen. Usiniime tu amen ili kwamba tuende pamoja. Tuko en direct deja kwenye internet, Facebook. Kama uko na simu yako unaweza kufungua, unafungua connexion na una partager ile lien, una partager ile lien kwa mwingine ambaye ni mvivu sana kujaliwa kuingia kanisani, basi aangalilie nyumbani kwake ama chumbani, Na kuna wengine ambao si sababu walitaka, lakini sababu ya magonjwa yawezekana kuwezeshwa kusimama. Unaweza ukapartager les liens, unaangalia kwa internet. Nafikiri tunajiconnecte ku compte ya Pasteur Fabrice, Pasteur Fabrice Mulebwa. Ukiona una partage ama unaweza pia ukakommente ili kwamba wasiiondoe haraka kwenye mtandao. Unajua ma live zote ambazo haziko commenté zina expiraka mbio sana kwa mtandao. Kama kuna telefone commenter, kama kuna telefone Android, donnez beaucoup de cœur pale wanatia roho, una cliquer cliquer sana pale ku cœur pour que wasifaire expirer haraka kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Roho gani mko nayo? Ya thème nasema puissance contre puissance. Tunaweza pia tukaitraduire kusema force contre force, autorité contre autorité, pouvoir contre pouvoir. Na nimesema ya kwamba katika maisha ya binadamu Kristo ametuachia puissance na pouvoir mbili ambazo tunatakiwa kuzielewa na kuzishika vizuri zaidi sana, kuziendea ili kwamba tuzitumie katika maisha ya Ukristo. Na pouvoir ya kwanza ni parole de Dieu, pouvoir ya pili ni prière. Neno la Mungu ni mamlaka, neno la Mungu lina uwezo, na kitu cha pili ni maombi. Nimesema ya kwamba wakati mwingine diable ama jukumu za maisha ama mambo unayoyapitia hayatakuruhusu upate muda wa kusoma Bible, hata kama pia ni vibaya. Mkristo anayekomaa anaenda mbali na Mungu anatakiwa kusoma Bible yake wakati wote. Sasa kama Ibilisi amekunyima nguvu ama wakati na muda ya kusoma Biblia, asikunyime wakati ya kuomba Mungu, kwa sababu hapo atakuwa amekumaliza kabisa takataka. Nimeongea kwa ajili ya maombi, aina ya maombi makubwa. Nimepana zaidi ya maombi 10 makubwa kabisa, baadhi ya maombi makubwa. Nimepana zaidi ya cause 12 na utuma tuombe. Kwa wale ambao hawakufika hapa, je suis désolé. Wale ambao hawakukuwa mahali ambako nimetoka, je ne saurais pas kupunguza enseignement ya 2 mois mu 10 minutes, haiwezekane. Lakini kwa ufupi tu utaelewa ya kwamba tumesema il y a 12 raisons bien 10 qui nous poussent à prier. Wakikuuliza kwa nini unaombaka, kwa nini tunaenda omba, kwa nini mnaomba omba mnaomba omba omba. Wengine ni mauzi na hawajui kwa nini, lakini sisi tuliposoma Biblia tumegundua ya kwamba kuna sababu. Na sababu ya kwanza inayotusukuma tuombe, tunaomba sababu maombi ni oda, tunashurutishwa. Ce n'est pas parce que tuko na force ya kuomba, lakini tunajua ya kwamba kama hatuwezi ishi pasipo chakula, hatuwezi pia ishi pasipo maombi. Chakula ya mwili ni maharagwe na ugali na masanza. Chakula ya kiroho ni neno na maombi. Usikuwa unalisha tu wa kimwili unasahau wa kiroho. Wakati unakula bugali na maharagwe, usisahau pia ya kwamba nafsi yako na roho yako inahitaji ikule. Chakula unayokula kwenye kinywa inaishia mtoilette, lakini chakula unayokula kwenye masikio ama kwenye ulimwengu wa roho unajenga roho, inajenga nafsi na inajenga mwili. Na hiyo nimeongea kabisa, na Bwana wa mbinguni akubariki. Tunaomba sababu nous sommes obligés. Paulo anaandika ndani ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17, anaandikia watoto wake wa imani ya kwamba mtakapoomba msiombe kijumla jumla, msiombe kikawaida kawaida, msiombe kimzamza, msiombe kimchezo mchezo. Mkianza omba muombe pasipo kukoma. Maanake mkianza marathon voyage ya kuomba, msiombe na mko na calculer montre, msiombe na mko naangalia wakati, msiombe na mko naangalia montre. Mkianza omba mfanye non stop, prière sans cesse. Ile ni kitu ambayo unatakiwa kuijua, na nimeiongea vizuri sana. Tout excès est mauvais sauf une chose, sauf la prière. Maombi haina matokeo mabaya. Maombi haina kasoro. Maombi haina kero. Maombi haina kikwazo. Hiyo ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuishi ndani. Sababu ya 10 ya mwisho kwa wale ambao hawakufika, hawakujua nini tunaongelea, nini natusukuma tuombe. Pourquoi est-ce que nous prions? Nous prions parce que nos prières qui va compléter? Tunaombaka sababu maombi yetu ni malashi, ni maramu mbele za Bwana. Apocalypse wanasema kuna kikombe ambacho Wanawekaka hapo maombi yote ya watakatifu na wanafukisha uvumba, wanafanya kama vile chetezo mbele za Bwana. Ndani ya Apocalypse chapitre 5 wanasema ya kwamba maombi ya watakatifu ni parfum, maombi ya watakatifu inapana harufu njema. Yani quand nous prions, nous sommes en train de parfumer Dieu. Tunapoomba tunakuwa tunaparfumer Mungu, na hakuna mtu anayechukia harufu nzuri ikipita karibu yake. Sisi wote tunachukiaka njoo harufu mbaya. Nikisema harufu mbaya, unajua ni kitu gani kinaweza toka mtumbo yako saa hii ukikitia chini, kisha banakuambia ukiangalie des fois hautakiangalia parce que ni harufu. Sasa Mungu yeye maombi ya watakatifu ni parfum de bonne odeur mbele yake. Sasa leo nimeanza ingine serie ya maombi ya mafundisho ndani ya haya maombi, haya ya mafundisho ya maombi yawezekana pia ichukue nao pia mwezi moja, sababu niko pole pole taratibu, ili watoto wa Mungu wafunzwe na waimarike. Naanza kuongea kwa ajili ya sababu 10 zinazotuma Mungu asijibu maombi yetu. Sababu 10 zinazoweza kutuma hata ukiomba Mungu asijibu maombi yako. Ce n'est pas moi qui le dis. Ndani ya maandiko Biblia inasema mnaomba na hamujibiwi, mnaomba na hamupokee, sababu mnaomba vibaya. Yaani unaweza omba na uliomba vibaya. Sasa mimi maombi yangu na haja ya moyo wangu ni kwamba ukiomba usiombe vibaya. Ukiomba Mungu asikie maombi yako na akujibu kile ulikuwa unamuomba kwa jina la Yesu. Sababu ya msingi ya kwanza, kabla sijaisema, tutasoma kwanza Biblia kwa sababu ndiyo katiba yetu. Nataka watumishi wa Mungu washukue Bible, tutasoma kabisa maverse tofauti ili kwamba nipate kufanya kiingilio. Jean chapitre 14 verset 13. Luc. Tuache Luc. Jean chapitre 14 verset 13. Kamata Ephésiens chapitre 3 verset 20. Andika pia Esaïe chapitre 25 verset 64. Kamata Habakkuk chapitre 1 verset 1 à 4. Kamata 2 Samuel chapitre 12 verset 13 à 14. Narudilia tena, tuko ndani ya mafundisho, siko nahubiri, niko nafunza, naenda polepole. Évangile selon Jean chapitre 14 verset 13, Ephésiens chapitre 3 verset 20, Esaïe chapitre 25 verset 64, Habakkuk chapitre 1er verset 1 à 4, 2 Samuel chapitre 12 13 à 14. Nataka watumishi wa Mungu kwa haraka sana.
Jean chapitre 14,
Verset 13, pasteur.
verset 13, la Bible dit:
Ok.
Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils.
Ok. Ok.
Amen.
Amen. Ok, Ephésiens chapitre. Mwe haraka watumishi wa Mungu. Soyez expert. Ephésiens chapitre 3 verset 20.
Verset 20 dit ceci.
Pasteur Josué, on a aussi Ésaïe chapitre 25, 64.
Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous,
Ok. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous,
infiniment au-delà de tout ce que nous demandons
infiniment au-delà de tout ce que nous pouvons demander ou pensons.
ou pensons. Amen.
Amen. Merci beaucoup, pasteur. Ésaïe chapitre 24, 25, verset 64. Pasteur Samuel, anda Habakuki. Na wewe kuna Kiswahili kizuri. Habakuki 1, 1 hadi 4.
Ésaïe chapitre 25.
Verset 64. 64. Esaïe, c'est quoi?
Ésaïe chapitre 25.
Dernier verset, c'est quoi? 12. Ah bon? Ok. Laisse ça. Préparez un Samuel, basi. Préparez un Samuel. 2 Samuel chapitre 12, verset 13 à 14. Pasteur kwanza, Pasteur Samuel, tusomee.
Tunasoma kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa 4.
Yani ungekuwa naandika, ça sauter. Okay.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitaki kunisikia?
E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kunisikia?
Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, Kuna ugomvi na mashandamo yatokea. 4. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani.
Okay.
Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Amen.
Amen. Okay. 2 Samuel chapitre.
Dit à Nathan, j'ai péché contre l'Éternel.
Ok.
Et Nathan dit à David, l'Éternel pardonne ton péché, tu ne mourras point.
Ok. Ok.
14. Mais parce que tu as fait blasphémer les ennemis de l'Éternel en commentant cette action, le fils qui t'est né mourra. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana. Tushangilie neno la Bwana. Haleluya. Kawaida yangu ninapohubiri watu hawaikalai kwa kiti, nazoea kurusha watu parce que je déclare des choses zenye nguvu, lakini katika mafundisho nitaenda kama mwana kondoo hata nikiwa simba kwenye madhabahu. Najua namna gani natumika, lakini nataka niende pole pole taratibu, ili kwa hizi dakika ambazo nimepewa nihakikishe nimeachilia maarifa katika maisha ya mtu anayenifuata. Sababu zinazotufanya ya kwamba Mungu asijibie maombi yetu. Utagundua ya kwamba katika Biblia wewe hautakuwa wa kwanza ama wa pili ama wa tatu ambao unaweza ukajiplendre ya kwamba Mungu hakujibu maombi yako. Kuna wale ambao walitangulia katika Biblia ambao vile vile waliomba kama wewe na Mungu hakuwajibu. Sababu gani? Sasa nitakupatia masababu kwa jinsi Mungu atataka tuende na wewe pole pole na taratibu kwa asubuhi ya leo. Nabii iko nalia kusema ya kwamba Mungu, kwa nini hausikie maombi yangu? Kuliko usikie maombi ni kama vile uko unanionyesha njoo dhambi zangu. Yaani nabii aligundua ya kwamba anaomba sana, analia sana, anaita Mungu sana, lakini anajikuta kama inawezekana Mungu anayemuita iko mbali na yeye. Na ikakuwa kama vile lamentation, maombolezo ambayo anainua mbele za Bwana. Hakuomba sasa, lakini akaanza kujilamenter. Sisi wote ambao tuko hapa, yawezekana kuna maombi, kuna sehemu fulani ambako Mungu ulikuwa unatarajia atajibu hivi, lakini hakujibu. Na una maswali, kwa nini Mungu hakunijibia? Kwa nini hiki kimenitokea? Kwa nini hiki kimenipata? Na hata sisi wahubiri tunafikiaka wakati ambao tunaweza angalia, tunatazama na kuona kenye nimeomba Mungu na kenye niko napitia kiko tofauti. Lakini katika yote utakuwa unajua ya kwamba Dieu est souverain. Anajibu wakati anaotaka, anajibu gisi anataka, anajibu kwa muda anaotaka. Sababu inayotuma ya kwanza Mungu ajibu maombi yetu ni sababu muda wake na muda wetu haupatani. Le temps de Dieu est contraire avec nos temps. Yawezekana sisi tuko na 24 heures sur la terre, mais Mungu haikale mu 24 heures. Mungu haikale mu 7 jours de la semaine. Mungu haikale mu 12 mois de l'année. Mungu iko ndani ya eternité. Wakati ya Mungu ikifika kwa maisha yako, kuna vingine ambavyo utakuwa hukuviomba, lakini wakati itavileta. Lakini pia kama wakati haijafika, unaweza omba na hutapata, sababu Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Il arrivera le temps utaomba, utapanda milima, utaita Mungu, atakusikia na atachukua maombi yako anayadepose mbele yake constamment. Mais le problème est que hatajibu sababu uliomba. Kuna majibu mengine inatujia inasindikizwa na wakati, na kuna mengine hatuyapati sababu wakati haijafika. Ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira, hata ukiomba Mungu akujibu hautababaika. Wengi walikana imani, walikimbia nafasi pa kujibiliwa, walikimbia makanisa sababu waliomba Mungu akujibu. Na walipoenda, muda wa Mungu ulipofika, Mungu akaachilia ile jibu dommage, haikuwakuta mahali walipokuwa, aliyekuwa tayari akaipokea. Kuna watu wengi huwa wanabarikiwa baraka ambazo si zao, sababu tu walijua kusubiri na kungoja. Katika Noces de Cana, Mariamu anaenda kuambia Yesu ya kwamba mvinyo umeisha. Yesu anajibu Mariamu, anamwambia kuna nini katikati yangu mimi na wewe mwanamke? Wakati wangu hauja.
Hata kama nimesikia demande umenipatia, mais mon temps n'est pas encore arrivé. Mais quand le temps de Jésus était arrivé, mon Dieu soit loué. Haleluya. Ule mwenye alikataliwa kama wakati haijafika, akashangaa vyenye alilomba vinajitokeza pasipo yeye kuvitaka tena. C'est comme ça que Dieu travaille. Uwageuzie hii mvinyo ama uwatende. Mariamu alijua kama Yesu iko na uwezo ya kuchanger hata mawe kuwa mvinyo, kuchanger hata budongo kuwa mvinyo. Mais anakimbilia Yesu, anamwambia watendee. Réponse ya Yesu inanishangaza. Naweza kuifanya mais wakati yangu. Maria anarudia. Sasa wakati ya Yesu ilifika, Yesu anaita watumishi wa nyumba, anamwambia mukamate vile vitungi vya maji vinavyokuwa nje, muvijaze maji na muviingize ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ya Yesu ikifika, inaingizaka vitu vilikuwa nje vinaingia ndani. Hivi tu bangali banakuona nje, manake wakati tu hayafika. Hivi tu hayavala voile, wakati tu hayafika. Hivi tu hayapata diplôme yako, ni question ya temps. Wakati ikifika, beba likutangulia, yawezekana wapite kwa jina la Yesu. Le temps de Dieu ikifika, bien aimé, hata mwenye alikulogaka ndio mlozi wa kwanza mdunia. Wakati ya Mungu ikifika, na rukaka bulozi ya balozi. Wakati wangu haijafika. Nitaka kumwambia mtu hapa, usifikiri kama Mungu asikiake maombi yako. Dieu écoute tes prières. Mungu anasikia malalamiko yako. Mungu anajua shida zako. Mungu anajua mateso yako. Mais iko na kuangalia tu wakati. Kuko siku utakuwa ulishasahabu kama uliombeaga kitu fulani, ushasahabu kama ulipanda mlima juu ya kitu fulani, ushasahabu kama ulifanya hitaji ya kitu fulani, unatulia uwaze tena. Mungu anakileta paske yeye, wewe unaweza sahau, mais yeye Mungu wa mbinguni hasahau. Le temps ni kitu ambacho kinasababisha Mungu asitujibu jinsi tunataka. Kuna baraka zingine unaweza lomba Mungu anaangalia, nikimpatia zo sai batamshika kesho. Sema amen bien. Baba nipe gari, nipe gari, nipe gari. Mungu anaangalia nikimpatia hii gari sai, oro ningana pesa na 50 ingine mdunia. Mimi namwacha kwanza ingine 10 atembee na miguu, aelewe, ajifunze, asome, akomale, nikimupa hayo. Parce maandiko nasema baraka za Mungu ndizo zinatajirisha wala haziambatanishwi na mateso. Mungu hawezi kupatia kile kitakuumiza kesho. Mungu akikupa anahakikisha amekupa kenye utapendaka maisha yote. Ambia mwenzako kuwa nasubiri muda wa Bwana. Mwambie pia kuwa nachunga muda wa Bwana. Ukiniuliza muda wa Mungu njoo aye na mimi sijue. Mimi na watu kama Mungu anakuwa na muda yake yenye iko tofauti na mida yetu. Haleluya. Utalomba, unamwambia Mungu nipe, Baba niko hapa, ceci cela, tu vois Seigneur. Mungu anasikia. Unajiuliza, mtumishi fulani aliniombea, mtumishi fulani aliniombea, mtumishi mwingine aliniombea. Nilipanda mlima kama ya Kalagane, nikaenda kama ya kule kwa Ketani, nikashuka na ile mwisho fungula hapa pembeni na kama Swisi, nikaenda kule, bakaniombea, bakapiga mamene mene kama teke teke, bakaniambia, bakanitabiria, tunaona, tunaona, tunaona. Depuis balikuambia tunaona, wewe unasema manabii bote ni basema bongo, habiko basema bongo. Il y a des véritables prophètes de Dieu, bakisema balisema kenye Mungu aliwaambia. Mais tatizo tunaweza tabiri, mais hatujue wakati. On ne connaît pas le temps ya vitu tunakutabiria. Dieu seul connaît. Na ukijua kama hakuna mwanajua wakati, utaendelea kusubiri na kuchunga kama vile Habakuki. Unabii nasema hata kama ikikawia, hata Mungu akichelewa selon montre yako, hata Mungu akichelewa selon kalenda yako, ujue ya kwamba akikuya anakuya kwa wakati mzuri, anafika kwa wakati mzuri sana. Ayubu anasema vizuri, anasema najua mtetezi wangu yu hai. Haleluya, na atasimama wa mwisho. Ayubu ameisema vizuri. Ile taa ya kusimama wa mwisho, Mungu anaacha kwanza wakati yetu expire, muda yetu ifike mwisho, batu baongee, wepeke ukate tamaa. Oh Mungu tusa tusa. Mungu anatakaka aangalie muda wake na wako namna gani vinaendelea. Mungu anasikia kama maombi. Mungu anajibia kama maombi. Nasema Mungu anajibia kama maombi. Ni Mungu anajibu kwa wakati wake. Muda inasababisha, ni kitu ya kwanza uandike mkichwa yako.
Le temps inaweza sababisha uombee kitu kwa Mungu na Mungu asijibu. Kitu ya pili, kamata. Deuxième chose inayofanya kwamba tuombe Mungu lakini Mungu asitujibu gisi tunataka ni wakati unapoomba na unakosa imani. Manque de foi. Ukiomba na unakosa imani inasababisha pia Mungu asikujibu. Maombi yote yanayoombwa pasipo kusindikizwa na imani haiwezi ikapita, haiwezi ikajibiliwa, haiwezi ikapanda. Lakini sasa nikupatie definition ya imani. Hébreux chapitre 11 verset 1. Maandiko yanasema or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, mais une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mimi napenda Hébreux 11 6. Maandiko yanasema or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Aseme pasipo imani haiwezekane Mungu akupende. Kama sisi tunapendaka batu wanavala vizuri, Mungu anapendaka batu wenye biko na imani. Kama sisi tunapendaka batu biko na mataille, Mungu yeye angalia yake taille, anaangalia yake imani. Ce qui attire le regard de Dieu, c'est l'homme, c'est la foi. Ce n'est pas même la voix, mais c'est la foi. Unaweza omba na anglais, unachora maombi, unaomba mu français, unaomba mu kiportugais, unaomba mu kialma. Kama ombi yako haina mo imani, Mungu hataisikia. Mais mwenye aliomba mu lugha yake ya Kirega, ya Kitembo, ya Kibembe, accompagné par la foi. Oh haleluya. Iko sawa ya ujue nani mwenye banaita Papa Aidini Abala. Huyu baba hakusomaka sana. Vile tunawezaka leo kucomprendre bahubiri wote bakikuya ni je vous salue, bonjour, vous voyez, je m'appelle, je viens de Canada. Hakukuwa na vile vyote. Ule baba alikuwa na kitu moja banaita imani yenye ilikuwa nashitula mpaka balimzaa katika Bwana. Nimesoma review moja siku moja wanasema Aidini Abala anaenda kubatiza watu kumkutano, watu wanaokoka. Anawapeleka kumaji, anaanza kuwabatiza. Mai anatafuta ingia mamamba, mamba, makrokodile. Ziko mumai zinafungula binywa. Bale watumishi wanaenda mbele kwenda kuandaa kumtumia mchungaji atabatizia, wanaona mamamba wanarudia waingie mai. Sana kuya. Anaambia ça fait longtemps niwaambia mprepare. Ase papa hapa kuko mamba tena haiko moja siko mingi. Akamwambia hamuna imani. Akaingia pembeni ya mai akasema mamba mimi na baamuru mtoke kwanza nifanye kazi ya Mungu. Mamba zikatoka mai. Zikaenda kwanza pembeni, zikaingia pembeni, akabatiza, akabatiza, akabatiza. Salimaliza natosha mgulu mai, anamwambia mrudie tena mnyumba yenu. Zikashuka tena. Angalia venye imani inaweza fanya. Imani inaweza leta kitu yenye haikukua ikuye, inaweza changer nature, inaweza badilisha cycle ya vie, inaweza changer wa mwisho akuwe wa kwanza. Na haiko ile tu, huyu baba amefanya vitu vingi sana. Mimi siongelee imani, niko naongea sababu inayotuma Mungu akujibie. Na ile kitu imeingia kwa kichwa changu ili nikwambie kama tout est possible à Dieu et rien n'est impossible sur la terre à celui qui croit. Yaani kwa masemi mengine kama mwalimu, sio Mungu anayekuima, ni imani yako inayokuima. Oh no, mimi napenda nikuwe na gari, mimi napenda nikuwe na kile. Imani hiyo sasa inakuwa kama mkubwa wake na wakati. Imani ikipanda hata Mungu alikuwa hayakuwa na besoin ya kuachilia, akiona tu imani, parce qu'il est le consommateur de la foi, le rémunérateur de la foi. Akiona imani, même si le temps n'est pas encore là. Batu mingi sana Biblia bali commander Mungu, Mungu afanye benye ya kupanga juu imani yao ilisimama. Hakuna nafasi Mungu alipangaka kama jua itasimamaka na mwezi. Mais garçon moya mapua mbili sawa wewe, wa macho mbili sawa wewe, anasema mwa hii vita yangu pour que niganye, il faut jua ife nini? Mungu akasema msikupanga visimame vile naongea. Malaika Mungu charge na jua, stop. Haleluya. Mahali ambako tumesoma, mtumishi wa Mungu Pastor Fabrice amesoma, wametuambia kwamba tunapomsogelea tujue ya kwamba Mungu yuko na kapasite ya kujibia au-delà ya gisi tulimuomba, au-delà ya gisi tunaweza wazia. Yaani mu mapenzi ya Mungu unaweza mulomba kinga, anakuletea hammer. Au kusema amen. Mu mapenzi ya Mungu unaweza mulomba nyumba moya, anakupatia panorama. Au-delà de ce que nous pouvons demander, au-delà de ce que nous pouvons croire, au-delà de ce que nous connaissons et ce que nous a enseigné. Mungu hawezi enda au-delà, mais pour qu'il atteinde, il faut aone imani katikati yako. Kukosa imani Inaweza tuma unaomba, unaombewa, unaomba, unaombewa na hautapata majibu ya imani yako. Pourquoi batu, acha nikwambie kitu utanielewa vizuri. Pourquoi bienye bafumu banasemaka na bapagani vinafikaka mbio mbio kuliko benye bapasteur banasemaka na bakristo? Nani atanijibia? Acha nikupatie réponse. Mwenye anaenda kwa mfumu bamwambie wende ukamate mayai tatu, ukamate na kuku ya mweusi, uichinje. Bo, sio anafanya, sitaki hata niviongelee hivi, sio inakuwa kai. Nasema njoo yetu. Mwenye anaenda kwa mfumo anakuwa na option mbili. Hapa mimi najua kama vile mfumo aliniambia vitatimilika, na kama vitimilike mimi ndo nakuwa mwenda wazimu. Bana place imani mkile kibalimwambia, na unaona mtu akisukuma mauvais sort inakamata. Mais unaweza enda kwa pasteur, mtumishi wa Mungu, unamwambia niombee. Anakuwekea mkono anasema Mungu akubariki na upokee kurukia kamata. Unasema, na basi. Pastor, na basi. Unakosa vile Haman. Ana hapana Haman lakini Naaman. Naaman banamwambia wende tu lunawe mu Yordani mara 7. Ile makado naleta sina nazo besoin. Makonvoa uko nayo sina nayo besoin. Mie prophète mimi nakwambia wende Jordan. Usitupe mara 7. Utarudia unapona. Mama anasema niliwaza mtumishi wa Mungu atakuya, anisikie mkono, aniulize mimi natoka wapi, anidorlote, afe. Basi hapana. Hivi inapaswa kuwa no, no, no. Bakristo banaaminiaka bya nguvu sana na banabiona kuliko kibiambia vya kidogo na vya urahisi vyenye habionekane kama bina intimidate. Ona. Mtu akiingia hapa anachomoka tu pale kumlango pale chini, anachomoka na fimbo na kanzu na mapapa. Anachomoka pale, anakuambia mimi natoka mlimani. Mungu amenituma kwa hii kanisa. Hata nimwambie bongo yako Mungu akutukuma, atasema papa na iko na wivu wa. Haoni kama ule suna sana fanana tu nabii. Anafanana. Sasa watu wanapendaka baone wokovu inakuwa tellement simple jusqu'au point yenye baminga baikamataka parce que iko simple. Ambia tu Mungu, mtu Bwana Yesu, Bwana Yesu, napokea kama Bwana Mwokozi. Okay. Na tangu leo baba vuta jina vile tunaongeaga pale. Sasa hapo na na basi. Wokovu yote ile. Niweza mtu ananiambia nipige mashite, niruke, niangalie kujua, nitembee kwanza kinyume nyume. Ukiambia mtu vya vile anaweza viamini, na kumwambia vya teke teke ni vigumu sana kuviamini. Mungu iko simple mpaka leo Bukavu. Ukileta evangelii yako simple, unaweza kufia mkanisa na njala na mwenda wazimu mmoja mwenye hana hata Mungu juu ya maseremoni banampelekeaka madolari.
Iko kweli.
Sema amen bien.
Amen.
Wametuletea mtu hapa, tulikuwa banatuletea mtu mwenye banafukuza kwa hospital ku Saint-Luc, alikuwa mkoma koma kabisa koma. Banambia rudia kunyumba, uende kunyumba, uende uchunge ukufe. Hapa tunatunzwa, tunatunza, tunachoka. Bakamtosha wakampeleka, sitaki niseme hata jina ya yule mtumishi, sio kama ni mtumishi, kama ni mtu nini. Banampeleka quelque part, mnakumbuka banatuexpliquer hapa. Mbele baone ule mtumishi wa bongo. Anamwambia $30 ya kuniona. Bakagusa mfuko bakatosha $30 bakampatia. Kisha biko wanaita secrétaire iko naita mtumishi, tuko na client, tuko na client. Iko deja basha sasa lipa consultation sasa ndio. Mwambie ningali makope yangu kwanza. Sanda maliza ndakuya. Mama kwenye iko na agonizia anatafuta enda. Ndio mtu mama mwenye alikuwa anapita na bambia. Mbona kuko seminaire kule Rocher? Prophète Romain iko naombea watu. Si mnyangule mtu wenu mpeleke pale muombee. Tulikuwa hapa na Nabii Fire tunaona watu wanaingia mwe 10 na biko wanalia. Niko hapa. Hey, na mimi stop. Mnatoka mzee baba, mkanisa aba yake. Hivi tu mnaingia hapa mkausha kwanza machozi. Haleluya. Hakusema amen. Haleluya. Nikamwambia ni nini? Nasema no, mama yuko pale, bana mleta, tunatoka kwa nikamwambia msiniambie ile jina, ne me parle pas de ce nom. Je connais que ce monsieur c'est un aventurier, mwenye kuna tuharibishia kazi. Vous voulez quoi? Oh, tunataka mama yetu asimame, apone. Nikaita wenzangu, watoto yangu nikamwambia mnatafuta una miujiza sana. Nilikuwa naikala pale siwezi nikasahau. Roho Mtakatifu akaniambia uende kwa madhabahu, nikapanda kwa madhabahu, nikapiga magoti hapa. Nikaanza omba, Baba nianzie wapi?
Mtu mwenye wanafukuza hospitali sasa Selik njo ni hospitali za VIP hapa Bukavu, tena hospitali ya Shell. Ndaanzia Mungu anambia Romeo usiogope. Uende tu umuombe, lakini utafanya. Kamata mrago wenye uko naombea yako na ore yenye uko nalalia yako maombi, mtandike tu chini, abilale yako, kisha kamata mafuta kwa madhabahu, mwanga juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama tu lazima mtia alikuwa hapa. Bakamtelekeza baba. Nikakamata Biblia nikasoma verse biblique 3 4, nikamwanga mafuta juu yake. Nikatoka mwenyewe nikaanza piga mnyuzi. Nikaona mwana nifuata prophète na basi. Kambe oui na basi. C'est fini. Sasa tunaongea naye pale nje, banamuita anasimama anasimama, akarudia mwenye balileta kukipoyo, akasimama kwa miguu na akatoka nje akarudia. Na mpaka saa hii niko naongea iko mzima. Iko nakula, anatembea, anasimama, elekeri. Haleluya. Iko mzima haki. Tatizo vile mimi sikulomba ile $30 ya consultation na bakunipa hayo. Unaona watu? Moi je n'ai pas demandé $30 ya consultation. Mtu anapona bien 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 na naenda kunyumba balimleta biko wanalia, banatoka biko wanacheka. Balipana 30 kule, hapa wanapana. Mungu atusaidie sana. Unaona kisi batu wanakuambia kumuona tu na bidii dola na batu banayala. Mais niko hapa niko nakosa hata wawili wa kuconsulter. Na banayala kule kuba 10 kuba 15, na akienda kule kama iko na imani yake anaweza tosha kwa muujiza. Tatizo hawatuamini. Yesu alifanya miracle fasi yote sauf kwenye alikomaliaka. Juu akitafuta kuya anaambia Yesu acha blage. Tulisoma na wewe mabiti hapa hivi makekele, wewe unitengenezea kasonga wewe. Unakuwa Mungu depu wakati. Oh no, Messi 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 ga. Acha pale mama yako haiko Mariamu. Hako mtoto wa Yusufu manajenga makasonga hapa. Messi ase. Yesu akasema kwa ukata kifupi ni ame yangu hapa. Nabii hana heshima. Mekufa kwenye Yesu alikuwa anapita. Hayasema kwenye taenda. Tena wanamuamini watu wanaambiana atakuwa Kapernaum, atakuwa Galilaya, atakuwa Yudea, atakuwa Jerusalem. Na watu wanajipanga na wakikuja wanapata miracle. Mnatuonaka hawezi pata miujiza yako kwangu kama uniamini kwanza. Nisiende kuya mbali. Mtoto wangu nani kwapi? Nani mwenye alikuwa hapa anampiga mlongega ya mgulu hapa na iko pale nyuma. Simama mtoto wangu. Tusiende mbali. Mungu akubariki. Ikala ofisi. Kwa watu wanafikiri kama tunashubia Mungu hapa. Tuko hapa usiku tunaona wanatuletea mtu anakuya iko yo yo lalamika. Nauliza Mungu maraba, imaka. Nikauliza mkono mwingine makanisa sema no papa hapa ndio tuliona. Atuka wewe ndio utatuombea. Nilimweka naye hapa hapa. Watu wanaona papa kiuno. Mnakuaga mnafuchika au hawezi ona makalio yangu au yafikiwa wako. Ngoja diablo akupige utatosha nguo na kuna mwenye alikwambia. Ono ni kwa adulte, mama hizi niona useri yangu. Frère akiwa na dada yake na mama yake, mekashusha nguo mbele yao hapa papa, hapa. Nikachukua mafuta na haribu roho hii ya mulonge kwa jina la Yesu Kristo. Leo iko mzima, nasimama natembea, iko bien, iko bien. Sababu wana imani. Wewe mwenye uko hapa leo ukikuja na imani, natangaza kwa unatafutaka miaka uvipate kwa jina la Yesu. Natangaza leo kama una imani, kama tuko na imani leo hii, sitaki nijue una imani, sitaki nijue ya kwamba wakati gani Mungu ameandaa, lakini leo utoke hapa na kitu kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema utoke hapa na kitu kwa jina la Yesu. Ona jinsi natembea, natembea mzuri. Kutoka pale kufika hapa ilikuwa nguvu kwake. Unaona jinsi mtu anateseka, anateseka na ofisi. Imani ni kuitika bitaluma mais avancer. Bakanisibilia kwanza mu 3 jours 4 jours bananiachia yomo. Ase mza mama asabe mtoto. Anisibilia kayo.
Sikuwa nilikuwa nimekaa hapa tena kwa permanence tu. Haleluya. Sema amen. Kwa permanence na ikala mtoto mmoja wa kanisa malheureusement haingi yake tena hapa. Mimi naona anachomoka tu. Anachomoka anafungula mlango puff. Najua anachomoka mkanisa. Papa, mimi niko hapa, niko mafi. Asi papa nipiga PC papa. Najua katosha nguo ya yule. Akashusha na chini. Je vous dis vrai. Papa ona, ambia mafi vala kwanza, sasa hapana baba. Baba mimi nateseka baba. Vala kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Je vous jure. Papa mimi nateseka na mtu yeyote ni mwekundu asha kwanza chura. Mabuto buto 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 buto. Nikamwambia Mungu nianzie. Nikamwambia mafi vala basi kwanza chini, kama utavala yulu, vala basi. Baba na akaanza machozi na Mungu. Mungu mtu akiingia humu atawaza mimi nataka. Nikamata mafuta mbio mbio tu nimuombee mbio mbio avale mbio mbio. Baba kwa jina la Yesu, ponya baba. Yesu, pokea moto. Pese, wende, wende. Nikakemea kemea kwa sauti. Wewe na yeye na akili kumtumikia Mungu maana yake nini? Mungu petition wala wenyewe kilifanyaga pale. Kama ungekuwa kiroho shangilia Yesu Kristo. Ungekuwa kiroho shangilia Yesu Kristo. Ukiomba vya chini chini hapa na mtu aliye jinsi anaingia kisha mwingine akuye nyuma yake, hata jua kama yeye ndio yuko na besoin maombi. Atasema profeta alitaka tulimuona. Ndio. Na vile Mungu akawi yake pale pale pam pam, nikasema yi na sivale, nikamwambia yeye ufale kafala yake mbie désormais nasema hiyo pesa haitarudiaka. Ushuhuda sisi mingi hapa. Hamkumbuke huyu dada yake na ule kiana Emily mwenye alikuwa ameshatunziwa mpaka na kubafumu, anaenda mpaka na kubaganga, mpaka anaenda Kalemi. Iko na pesa ya simwa kama sisa kama miaka ngapi sio. Anaenda Kalemi, bao mfumo fulani alikuya mrusha milima, anamrusha kwa milima haitoki. Upasula mai, anampasula kwa mai haitoki. Anashuka mpaka kanisa moja hapa chini. Bana mulomba makuta, na mimi naanza kuona balomba makuta. Bana muombea, muombea. Yeah. Anakimbilia hapa. Mungu akaniambia pesa ya ule yoyo haitatoka na maombi yako. Na nakumbuka nilimwambia ni nini Mungu anasema. Nikamwambia Mungu ananiambia ubatiziwe, pesa yako itatokea mumai. Ile ya Naamani unasikia wanakuambia akaingia mara ya kwanza, akaingia mara ya pili, tumewahi kuona hapa. Tulimtia mumai tunamshusha sana toka. Haleluya. Mwili ikiwa na mabuto ya watashi. Haleluya. Tu n'as pas acclamé Jésus. Tu n'as pas acclamé Jésus.
Amen.
Akarudia mwili kwa laini nyororo. Na ile miracle itafanyika tena hapa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko sawa ukukuya na uko tayari kwa muujiza. Ulikuwa nayo, tatizo yote ulikuwa nayo, na kuweka ndani ya maji, na ile maji ni damu ya Yesu. Utoke hapo umepona katika
Jina la Yesu.
ile kitu utatoka nayo hapa leo.
Amen.
Na itangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itangaza kwa jina la Yesu. Kinachozuia usijibiliwe ni kukosa imani. Sasa huko naenda kule Rose, huko naona kama mimi naenda njoko mimi ndo na garçon moya hivi, kama ni papa, kama ni garçon, kama ni jeune, kama ni célibataire, bon mimi naendaka tu. Tu n'as pas la foi. Benye banakuyaka hapa na imani, je vous jure. Bangapi balisema hapa hakuna mwanaume wa kubaoa wakakimbia wakaenda kama wapi? Hamko napata ndoa hapa? Ndoa haziko hapa. Hamkukuwa na ndoa jana. Hakuna ingine kesho. Problème hamuiwe namna gani? Mungu hata kupatia ndoa parce que ulichange ya uliingia mkanisa ya mko magarso wa mingi. Haiko tu uliingia mkanisa mko magari ya mingi. Ni parce que kwenye unaikala unaikalisha kwa imani yako.
Amen.
Nina imani ya kwamba hapa nilipo macho ya Bwana yananiona.
Na kama macho ya Mungu yananiona, mkono wake utaachiliwa. La main de Dieu accompagne là où se trouvent les yeux de Dieu.
Amen.
Unakosa imani. Unaomba tuombe tu basi ya kuremplir formalité. Leo ibada bo twende basi. Hatuendake kuibada kikawaida. Yesu. Kile nitafuta miaka leo, Bwana nipokee kwa jina la Yesu. Kile kilikawia sana leo kifunguliwe kwa jina la Yesu. Ile yenye wazazi na nyumba ni kuima, ile yenye jamaa na familia ni kuima, uipokee leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Je reçois.
Unaingia kama kawaida ama unaenda na imani? Ndio tatizo. Mwanamke mwenye alikuwa anatokwa na damu, mimi napenda imani ya huyu mama. Yeye anajiambia kwenye Yesu anatoka sipajue, na kwenye naenda sipajue. Mbele afike kwenye iko naenda, mie kwanza ndapata. Ambia jirani, jirani mbele upate, mimi niko napata mbele yako. Mwambie bie mbele Yesu akutendea atanitendea kwanza mimi. Kama ni yako rusha makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama ni yako rusha makofi kwa Yesu.
Amen.
Ni kama mzaa, lakini kuna kitu iko nafanyika. Niko naachilia haraka kwenye madhabahu. Kama unaipokea unaipokea. Hautatoka hapa jinsi umekuja. Leo. Hura bahasa Yesu bahasa katamaya. Kwenye Yesu anatoka sipajue, kwenye anaenda sipajue, lakini mbele afike nitajitengenezea muujiza.
Amen.
Mpaka Yesu anasimama anasema, mimi nashangaa, nguvu zinanitoka. Imagine Jairus mwenye anaita Yesu amponyeshe mtoto, kisha Yesu mnjia anasema nguvu zinanitoka. Maana miracle yangu ina Petro anaambia Yesu, tuko hapa mingi mingi hapa tuko tunakugusa. Kisha unasema no, banakugusa, si wote tunakugusaka. Yesu anasema no, nyinyi mko mnanipapasa, me kuna mtu amenigusa. Yule amenigusa amenitosha nguvu, na yule amenigusa amepata kitu. Wakati wako wanaongea, mama anakuya. Anaambia Yesu, ni mimi huyu. Sasa nilikuwa hapa, damu ilikuwa ishanichokesha vie. Munganga wa Chiriri nilimpatia kitu. Munganga wa Bagira alipata kitu. Herboriste wa Panzi alipata kitu. Mesione hono magonjwa yangu Mukwege ndio yuko specialist. Kuna mama mmoja mwingine kama Mukwege anamgusa, maana hakuna mwingine. Na mkono Mukwege anaweza kugusa kama Mungu hayagusa mkono wa Mukwege. Bure. Mimi nilikugusa ukafai, mimi nilikugusa na damu yangu inakauka. Si mtu mmoja aguse Yesu hapa na aibu yake ikauke, na laana yake ikauke, na mikosi yake ikauke, na dhambi zake zikauke, na shida yake ikauke.
Amen.
Gusa Yesu kwa imani.
Amen.
Simba yena kondima.
Avance, Daddy.
Uone sasa tu Yesu pembeni yako.
My God.
Kukosa imani inaweza tuma maombi yako yasijibiwe. Mais il y a des dimensions yenye tunaopera kama nous les serviteurs de Dieu. Que tu aies la foi ou non, ma foi s'impose sur toi. Kuko ile madimension. Oh no, mwenye ana imani hawezi pata. Okay, kama uko wewe peke. Mais kama mtu wa imani iko mbele yako, pose-moi la question. Où était la foi de Lazare? Est-ce que Lazare avait la foi? Est-ce que Martha et Mariam avaient la foi? Mais tellement que Yesu alikuwa shapanga kuwatendea, naomba Mungu akupatie haiko mwenye unaamini leo, akupatie mwenye alipanga yeye peke. Kama ona ona ona, nasema Mungu akupatie mwenye alipanga. Inawezekana imani yako ni ya kidogo par rapport na kile Mungu aliprepare. Hivyo sasa imani yako haitaweza dédouaner kile Mungu alipanga. Mais à cause de la foi de Jésus, reçois.
Je reçois.
Reçois.
I receive.
Ingali kidogo sana. Reçois.
Je reçois.
No, hana imani. Kama hana imani, wewe pastor utilize imani yako pour Mungu wako aheshimike.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtumishi wa Mungu moya anaitwa Johnson Suleman, c'est un apôtre wa Nigeria.
Anatuambia kutémoignage yake, kuna wakati alikuwa anaenda Sierra Leone, anafika Sierra Leone, anaomba audience, alikuwa na message prophétique ya président de la République. Anafika ku protocole d'État, il faut mjiandikishe na mseme vinakuleta. Mnakumbuka wakati nilipelekea Dr. Mukwege message yake, nilikuwa na nani? Alikuwa na mzee kule nyuma. Wakati Mungu amenipatia message ya Dr. Denis Mukwege, ni vile vile na apôtre anasema protocole chargé na protocole d'État anamwambia hawezi ona président parce que kwanza ona kuya mwisho mwisho huko wa nchi nyingine et puis tulishapanga journée ya président. Akamwambia Mungu ananituma, si hata Mungu anakutuma utakuya muona kesho. L'homme de Dieu akasema huyu mtu anatafuta cheza. Mimi naleta message ya nani? Ya Mungu. Naipelekea nani? Président. Protocole anatafuta kunikataza nisimuone. Apôtre anasema akamwambia, gisi uko pale, mimi nakuvaa bubu pour que wewe Mungu alinituma. Anatafuta kufungula kinywa, kinywa ifunguke. Anafanya majeta mikono, ambaye na mikono mimi naikausha. Akabakia hivyo. Haleluya. Sema ndaona president wa West muona akabakia na mwangalia. Na macho mimi naifunga, macho kafungiwa. Kisha akasema Mungu mimi vile vitu mimi naongea bitoke, umwache, macho ifunguke, kinyonge na mikono iseme. Akauliza protocole. Naona president siku gani? Asasai. Utamuona?
Sai.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu akupatie dimension yenye imani yako hata baitike, ukisimama na exercer ikuifikishe. La foi, imani yako kupatie kibali kwenye wengine wakupita kwa jina la Yesu. Usibaki kuna négocier, practicalise.
Yes.
Manifest.
Avance, Daddy.
Karabashatarabaya. Elabrasa kataramaya. Iza zubra la sete karabash. Utamuona siku kwa ndamu, utamuona leo na sasa. Balikuya bote mbele bakabakia nyuma, basi mtu wa imani alikuya. Kama kuna imani leo, naomba imani yako ikurushe kwenye mstari.
Amen.
Ikurushe kwenye mstari.
Amen.
Wenye walikuwa mbele yako wataanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako, wewe uko na imani ama unayo? Niulizia, uko na imani ama unayo? Unapokuja mbele za Mungu uamini kama anaweza tenda, anaweza nipa ndoa, anaweza nipa kazi, anaweza nipa mtoto, anaweza nijengea nyumba, anaweza. Sababu Mungu ni mkubwa kuliko ukubwa wote. Urabahates labra seketere mayas iza prala kosa le manta la zubre karababosa takaramaya sepre Librahante sakura maya bosa telekarabayas Maharanosa vile santa la barakeshi lebros Mandoza prele saka tara ikonta maya Jesus fela canta maya sobresa Jesus fata la conta misebra Ekatayama seprelecos Izazabatanta la kise le conta la maya Asubrahata la kese lebros Ekusa maya baraseteleka Ebrahanta la kusa la maya E pe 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 Arahasakata la mosa pre Arahonta librele sata karaba Ekorabasi kelemanta la be Asusa fela kanta la prela Asakata ya marabos Orabahasanta la pos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Orabaha. Uliingia wewe peke. Leo ni siku yako ya neema. Kuja kidogo nikwambie kile Mungu ananiambia.
Avance, Daddy.
Shangilia Yesu Kristo.
Avance, my daddy.
Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Matatizo iko na Mungu anaweza kayamaliza. Habari ya miguu yako.
Moye na kwamo problème ya choc.
Avance, Daddy.
Mtu mmoja aseme avance prophète.
Avance, my big prophet.
Wakati niko nagusa mkono yako nasikia Bwana ameniambia miguu yake njoo utatengeneza.
Yes.
Utatoka hapa na unapona ile mguu inakuwa kama shoki.
Amen.
Na ilikuwa inaanza sababisha.
Ameniambia nikwambie kama ulikuwa kufanya miracle.
Amen.
Niliwaza kuna mtu alikuinvite nimwambie chapeau. Mais Roho Mtakatifu mwenye amekuleta atakutendea kazi leo.
Amen.
Batoto yako ndio walikwambia ndio kanisa yako hii. Batoto biko wapi? Oh, mes enfants. Wow, mes enfants. Wale ni watoto wangu kabisa wanaingia hapa. Umeshaniona? Tushaongea na wewe. Bwana ameniambia miguu ina tatizo. Na hiyo mguu yenye kuna tatizo ni flesh yenye watu wa dunia walikupiga. Kuna vitu lilukaka mnjia vyenye vikukuwaka vyako. Na lengo lilikuwa kama paralyze. Kutembea yako sai ni neema ya Mungu tu. Nitetee la main de Dieu mama. Hata kutembea ingekuwa vitu vigumu. Lakini sifa kwa Yesu ambaye amesababisha uruke vitu vibaya, viguse mguu lakini visikuikalishe. Leo itatoka kwa jina la Yesu.
Avance, Daddy.
Ile mguu inua juu. Fanya hivi. Tia upale. Tia upale. Baba, katika jina la Yesu. Huyu mama simjui wala sijawahi kumuona. Na ameniambia sema habari ya miguu. Baba, kwa sababu umeniita, naomba ya kwamba toke hapa na miracle kwa jina la Yesu. Naingiza neema isiyokuwa ya kawaida kwa maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost. Kabra sata kamarabas. Ile mguu ilikuwa naumiza isikuumize tena, na itangazia uzima kwa Yesu Kristo. Touch. Acclame Jésus. Mama wende. Shangilia Yesu, Mungu akubariki sana. Fungua vitu tatu maisha yako.
My God.
Ya kwanza, huko Bukavu umeupendake Bukavu.
Avance, Daddy.
Unasema?
Sipende Bukavu.
Avance.
Iache.
Avance, Daddy.
Haunisukume kutabiri.
Avance, Daddy.
Sisi hatuko wale wanabii wa kufanya mzaha. Nikiona manake niliona, kama sikuona mimi nanyamaza.
Avance, Daddy.
Araba hasa. Lève-toi. Dada muone mama Mkunda, okay. C'est bon, c'est bon. Kinakuya kwako, kinakuya kwako.
Yes.
Hii appel itafungula vitu tatu. Ya kwanza itakutosha mwa province parce que uipendake. Ya pili, hii kitu itaingiza kazi. Uko unapenda kufanya ma petite commerce. Tu es une fille qui te débrouille, unagusagusaka, unausaka, naona wanaweka pesa kwa mikono yako na ile pesa itakusaidia kufanya kazi.
Avance, Daddy. Avance,
Kitu ya tatu Bwana ameniambia, utaanza na ka petit commerce kidogo, mais uko na nyota ya pesa.
Avance, Daddy.
Wewe uko commerçant mkubwa sana. Utachuuza vitu vikubwa na jina yako apasiri ya Goma itajulikana na Bukavu itajulikana.
Avance, Daddy.
Haiko kisu unatoka ndio kisu unarudia.
My daddy.
Ainsi te parle l'Éternel. Acclame Jésus.
Avance, Daddy.
Acclame Jésus.
Avance, Daddy.
Urabahasa. Silichokoza nabii, acha usikie unabii basi.
Avance, my daddy.
Arabahasa.
Avance, Daddy.
Ila satakaraba.
My God.
Acha bakuenda baende maisha yako. Il y a beaucoup de gens qui te trahissent.
Hallelujah.
Acha watu waende. Et même les garçons et même les gens de famille, acha watu wakulenge. Hawakuchukie wewe. Nyota yako ndio ya kabambi kuna tuma, haiwezi kulula n'importe qui. Bwana ananiambia nikwambie, sois calme. Parce que les jours qui viennent, Mungu atakushughulikia kwa jina la Yesu.
Avance, Daddy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko nasikia Bwana ananiambia nikwambie, contact yenye kwa mikono yako sipatie n'importe qui. Haleluya.
Amen.
Contact yenye iko kwa mikono yako usipatie n'importe qui. Naona kunatembeza gari, mais gari unataka ipanda pike. Una pike? Wewe ndio chauffeur, una pike maana yake nini?
Piki napasa mwingine ufanye.
Unapasi mwingine chauffeur. Faites attention. Mwa hii semaine mtakulomba contact, usimpatie hayo.
Amen.
Usimpatie hayo.
Amen.
Nasema tena usi. Kitu ya pili. Kitu ya pili. Wapi ulisukulishia gari juzi? Nikwambie hapo. Unasahau kwenye ulikuwa?
Avance, Daddy.
Eh? Ngambo ya Kalambo. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa wapi ngambo ya?
Kalambo.
Ushaona mtu yuko fasi yeye anapachukia anapasababu mimi nabaona.
Yes.
Haingekuwa Mungu ungepoteza telefoni. Balikuwa bashakuiba yo, Mungu alisaidia tu. Bakaitelekeza tena. Na mwenye alitelekeza aliwaza ataitelekeza tena, ikamata Na keshabu na ukaiona ton telefone yako kwa.
Avance daddy.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sasa ulikuwa unasukula vyako, haukuwa na samu ya telefoni haiko kwa mikono yako.
Zote mbili walizibeba zote.
Zote mbili.
Avance daddy.
Ambia yeye nabii iko naona. Mwambie nabii iko naona. Ha? Aha. Mafi niko naona kile mbingu iko wazi. Bwana ameniambia nikwambie ile telefone yenye balibeba usibabaike sana. Parce que maisha yako ndio ingebebewa. Mungu anapitisha kitu ya simple pour que ubaki mzima.
Amen. Avance daddy.
Angalia chakula yenye ulikula jana, nani manda iendea? Ulikula nini? Maharage baliuzia wapi? Haujui. Chakula yenye ulikula mlikuwa mchawi. Ndio maana tumbo ilikutatiza sana. Tumbo ilifanya nini?
Ilinitatiza sana.
Tumbo ilikutatiza.
Ndio.
Avance daddy.
Chakula yenye ulikula ilikuwa ya mbaya. Pourquoi wewe tu ndio umelikamata? Parce que wewe ndio uko na nguvu ya Mungu ya mingi mwenu kushinda wote.
Avance.
Dieu a permis que wewe ukule ikusumbue, mwingine angetapika mpaka mgongo na nahara tumbo. Ezo unaweka makofi wengine Mungu anapermettra kwa nguvu njoo bimupige tu protéger wengine.
Ndio.
Mungu ananiambia nikwambie, ulisaidia watu jana. Ulikuwa protection ya watu jana. Na hivi umekanyaga miguu yako hapa leo. Ile poison mwili yako inaisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Inaisha kwa jina la Yesu.
Amen.
C'est fini au nom de Jésus. Hautasikia tena.
Amen.
Haitarudia.
Tena.
Bye bye poison ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen. Avance my daddy.
Jana usiku ulitoka nje mara ngapi?
Jana usiku nitoka nje mara nne.
Avance daddy.
Alitoka nje mara Depu kwa hapo ishatoka nje. Ambia mwenzako kuisha.
Kwisha.
Mwambie tu kuisha.
Kwisha.
Mwambie vizuri kuisha.
Kwisha.
Shangilia Bwana Yesu. Arabasata. Bwana akubariki. Barikiwe sana. Mungu akuinue. Niguse tena. Tena. Mara mwisho. Amen. Amen. Una prepare safari? Haui prepare. Haui prepare. Pia nikwambie. Mungu ananiambia nikwambie hivi. Safari iko mbele yako tena ya mbio mbio na wewe. Safari iko mbio mbio. Niko nasikia bananiambia habari za ngambo ya Uvira. Ushafika ngambo ya Uvira? Hauna mtu kule. Okay. Ngambo ya Uvira kutatoka mtu. Mtu mwenye atakuya Uvira anakuambia bananituma nikuombee. Usiitike. Unasikia? Usiitike mwanatoka Uvira akuombee parce que banakuya kamata nyota yako. Nyota yako depu na sali. Niko naona marabahasi teleka. Lubra telekarama.
Avance daddy. Avance daddy.
1992 kuna nini? Nani alizaliwa kama 92 mwenu? Dadako wa? Dadako?
Wa kwangu.
Niko naona sasa na kugusa 1992. Asiambie ule wa 1992 asipokesha na asipotafuta Mungu.
Hii mwaka inaweza kuwa mwaka ya kuteleza sana kwake. Dadako yuko wapi? Wapi? Kamituga. Hamini yake Yesu na yake ya kimungu. Ni kichwa? Ase ni kichwa.
Avance, daddy.
Unaongea mzuri sana, ase ni kichwa. Sasa uambie kichwa kama afanye basi hata sambla ya kuomba, paske mbele yake kuna habari mbaya. Kuna habari mbaya. Na hii habari mbaya ni nini? Ni kupigwa masasi. Ni dada moja kabisa, kuna na watu tu wewe mzuri mzuri, mais na vraiment ni kichwa niko anatembea tembea na anasema mingi, anayatukanana sana. Ha?
Ndio. Avance, daddy.
Parce que niko Kamituga sai. Na niko naona kisi iko natukana na chamba, iko na chambulula watu.
Avance, my daddy.
Mwambie kwenye ulikuwa mkanisa leo wanasema aombe paske mbele yake anaweza kula risasi yenye haiko yake. Kama nilikusimamisha c'est parce que wewe uko na nyota yenye hana. Mais kuko balozi bakwenu batatosa bulozi Uvira pour que bakui bakubali. Est-ce que unajua kama unapenda watoto na watoto wanakupenda sana?
Ndio.
Unajua au ni explique?
Najua.
Unajua ile? Sasa uombe na wewe pour que Mungu mwenye ulitafuta hapa akutendee mema na akubariki. Ukijitenga na watu fulani fulani, unaweza récupérer nyota yako yenye balishaka beba.
Avance, daddy.
Parce que nyota balishaka igusaga. Problème yako ni barafiki bababe huko nabo. Uko mwentourage ya watu babaya. Hauna mtu mzima anaweza kushauria vya kimungu, vya kisheria. Bote uko nabo marafiki ni batulie twende. Sikupenda niseme ya kwamba basi niko naiona. Mimi natosha micro tu niseme nilikuwa pale kwa nitabiria ni watu no. Mimi natosha micro tuongee mimi na wewe. Nikisema bongo nakwambia unasema bongo. Utoke hapa mbele ibada hii, sasa ibada itaisha utaomba nikuombee. Rudia, Mungu akubariki. Kwa vitu vingine tunaongea kwa masikio juu muiwaya asisikie.
Amen.
Oposha si
Asisikie.
muikale, Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Niendelee ama niache?
Endelea baba. Avance, papa.
Ora satara bayenda la setakaba. Ouvre le ciel, Seigneur.
My God.
Déchire le ciel, Seigneur.
Hallelujah.
Arabashata.
Avance, daddy.
Libra zendelebros. Amen, amen.
Amen.
Bende simama. Simama.
Avance. Avance, daddy.
Kuya hapa mbele mtoto wangu. Araba sendelebros. Niko na question mbili na kuposer na mimi nakupatia deux directions yenye Mungu ananiambia. A partir ya sai, mimi nabadilisha kazi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amina yako kwa kidogo, tu ne comprends pas que c'est un prophète qui parle. Hallelujah.
Amen.
Huyu unaona hapa iko na Mungu. Wakati huyu mtoto wangu alifanya offrande moja hapa yenye iko special. Nilimwambia mimi na protéger kazi yako. Sio mwombe nilisema. Sasa leo mimi si protéger, mimi nakuchanger kazi.
Amen.
Balifanya remaniement ya gouvernement provincial, ministère yake kwenye natumikaka ministre wake ndio mabakutosha tu mbote. Sasa wakati aliniambia nikamwambia wewe ndio yule ministre wako na aache mafiere wewe ndio unatuma ba umtoshi. Yesu alimwambiaka. Ungeweza unakuwa timide sana. Bali Remanier gouvernement provincial yote, mais ministre wake, mtu wake mnatumika naye alibakia kupost. Sasa pour que asiendelee natumika na nyota yako, mimi nakupatia kazi nyingine kutosha ile uko nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakupatia kazi nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Attention, Mungu ananiambia nikwambie. Mimi naona mumoya, sitaki niseme mjamaa yako. Naona kwa ndugu yako mama anakupropose mwanamke mwenye utaoa. Fanya hange. Kuna moya bandugu bakobo baba yako, sisema bako mama. Bako baba ndio tunaleta bana bashangazi, bayomba na njoo banani? Naona banakuletea fille mwenye banakuletea wa kwetu. Ase huyu njoo usioe. Fanya choix yako we peke. Gisi Mungu atakuonyesha. Basi kuwe mposa yake mwanamke. Sino utaoa mlozi mwenye atakusumbua maisha yote. Rudia, Mungu akubariki. Ukishuhudia kazi hapa, mimi naiona ukishuhudia ya mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hasa lakini wakati njoo yenye iko ya kidogo.
Avance dada.
Niko naona vitu hapa.
Avance. Unakosa moyo papa.
Ingine moya.
Ndio.
Mtu mama anapenda simama. Mungu ajibie maombi yako. Amen.
Amen.
Shangilia Yesu. Haleluya. Ningeendelea sana mimi, tuko na meza ya Bwana, tuko na ingine ibada après, naombea mtoto. Il y a beaucoup de choses à faire. Acha tufanye vingine alafu tuendelee. Amen. Waimbaji wetu wakamate na kuwapitia nafasi yao. Tupite kwa meza ya Bwana na Mungu atubariki. Na Mungu atubariki. Funga mlango kidogo, tupite kwa meza ya Bwana. Oh Yesu.
Jésus.
Yupo
Yupo Mungu mbinguni, ajibuye maombi yetu.
ajibuye. Yupo, yupo.
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Asikiaye maombi yetu.
Tuombapo Kasi basimbi molimo te. Babuto na nzoto kasi basimbi molimo te. Ngai nakobanga banga te, nakolengalenga te, eloko te. Oh. Amen. Acclame Jésus. Acclame Jésus et que Dieu te bénisse. Amen. Wangapi wanabarikiwa siku ya leo wafanye hivi? Amen, amen. Unajua Mungu akiniambia niongee unabii kwa ajili ya nchi ama jimbo fulani, mimi huwa naogopa sana. Wangapi wanakumbuka wakati nimesema kama Mungu ameniambia tuombee Nord Kivu na nikaipublia hata kwa WhatsApp? Wangapi walipata ile message? Niliwaambia tuombe, c'était je pense à 9h, arrivé à 16h, ilikuwa 11h. Arrivé à 16h, la prophétie s'est accomplie. Haleluya. Bwana ameniambia tuombe juu ya kansa hiyo. Tuombe juu ya nini? Tuombe juu ya nini? Geuza mkono. Sitaki nikuwe prophète de malheur. Mungu anisaidie niingie mu verset biblique inasema tout ce qui est révélé est condamné. Mungu akinipatia message yenye iko global, manake iko sur le point d'arrivée. Et je crains. Ambia Mungu tunakatala basoda yetu kupigana masasi entre yabo. Niseme clair que mimi naona. Que je parle clair? Prions parce que il y a lien que les soldats congolais Banyamulenge bapigane masasi entre les soldats congolais ya ingine ethnie. Bote biko mkansa yo. Tous sont des Congolais. Mais banekala wapi? Batapigana pasi juu ya magrade. Les Banyamulenge batasema pourquoi les ethnies zingine zinapanda magrade sana hii turu si hatupande. Tupapige masasi. Na inaweza kuwa vita ya sisi kwa na ikianzia pale bebiko hapa hivi wataponyoka. Weka mkono pale. Sema Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa amani. Naombea kansa yo na wasoda wote wako ndani, bila kujali lugha na kabila. Tunaombea maskari wa Kongo na tunakataa mauaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila njama na kila roho inalenga damu ya Wakongomani, zaidi sana maskari, tunaiapisha, tunaiapisha. Sauti yako iko chini sana. Tunaiapisha, tunaiapisha katika kwa jina la Yesu. Tunafunga hii roho ya mauaji. Mwenye ataianza asipige yeye peke masasi, asipige mwingine. Kwa jina la Yesu, kanisa shangilia Yesu. Merci Seigneur Jésus, merci. Merci Jésus. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Mwenye alikuwa kule kiti kwa wapi? Pale. Eh? Alienda au anaenda? Alienda. Mwenye iko na macho ya kiroho ikale pale mbio mbio sana. Dieu te bénisse. Mafi uko unawe kuyo ikale pale. Wakati niko nakemea huko naona barua imeanguka pale, banaandika bonne nouvelle. Rangi ya pili kiti ya tatu. Ikala pale, asha pa ikala na wewe ikala pale, atoke na wewe ikala hapo sasa. Basi na ule simama haraka haraka vitu vya kiroho vinakuwa kafiri. Nyi wawili mtapokea habari njema yenye mwana alikuwa anaikala pale ana rate siku ya leo. Mtapokea kitu yenye alikuwa ikala pale ana rate. Hivi mnapaikala mpokee kwa jina la Yesu. Kitu moja, msikose moto masimu yenu. Kama uko na telefoni msikose moto. Watawaitia pesa. Kuna habari ya pesa imeanguka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Wakati niko naangalia huko ndio nimesikia Yesu habari mahali hapa. Mungu aitimize kwenu kwa jina la Yesu. Amen. Nione cha 10 hapa. Amen. Okay. Tutoe sadaka basi za Sois béni, sois béni, sois béni. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis. Leta tu. Soyez bénis, mes enfants dans le Seigneur. Soyez bénis, sois béni, pasteur. Weka hapo Galatia 6:6. Sois béni, pasteur. Sois béni, ma fille. Oh. Nani huyo? Sois béni, docteur. Ah bon? Docteur, il y a ta place là-bas. Uko hapa? Si unaona makashne, mimi nawaza naweza kuona kula deni kisha mimi navala kashne. Nilikuwa siyakuona. Mettez-vous ici, docteur.